Kwa taarifa zilizopo ni kufuatia maoni ya mbunge wa jimbo la Makete Festo Richard Sanga ametoa maoni yake baada ya wachezaji wa kigeni 12 kuruhusiwa kucheza mechi moja. Na kupitia ukurasa wake nikinukuu, amesema bodi ya ligi ya TFF wameruhusu kusajili wachezaji wa kigeni 12 na wameruhusu timu kutumia wachezaji wote 12 katika mechi moja, 11 ndani na mmoja akawa sabu. Akaendelea kusema, je, timu ya Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars wakiamua kuwa na msimu mmoja au miwili wakachezesha wageni tu, timu yetu ya taifa hali itakuwaje? Akaacha swali, je, itakuwaje? Mtazamaji, kama ilivyo desturi yetu ya Uhondo Michezoni, tunakuwa na Bwana Emmanuel Charles.
Kuna vitu vingi yeye amegusia wachezaji 12 kutumika kwenye mechi moja, na tumeona vilabu ndivyo ambavyo vilikuwa vikilia sana juu ya idadi ya wachezaji. Hata makocha alikuwa akilalamika kwamba tunafanya usajili, tumeruhusiwa kusajili wachezaji 12, lakini bado tunaambiwa tutumie wachezaji 8 kwenye mechi moja, kitu ambacho ilikuwa si sawa kwa maslahi ya vile vilabu na wale wachezaji ambao wanasajiliwa, kwa sababu kama umeruhusu 12, sofa acha watumike tu. Kama hutaki watumike, uchague eti kwenye mechi watumike 8, basi wasajili 8 au wasajili 5 kama ambavyo ilikuwa zamani. Kuna kipindi tulikuwa kwenda tukaja tukaambiwa kwamba itafika mahali ili timu yetu ya taifa isonge mbele tusajili wachezaji watatu, lakini Sanga hapa yeye amejielekeza kwenye timu yetu ya taifa, si ndio? Kuna kipindi tulikuwa na wachezaji watano wa kigeni, yani wao wamesajiliwa wa kigeni tu wamesajiliwa, achana na hao 12 wa kusajiliwa na kucheza kwenye mechi moja. Kanuni ilikuwa inaruhusu wachezaji watano tu wa kigeni kusajiliwa kwenye ligi ya kwenye klabu moja hapa nchini, watano tu. Je, timu yetu ya taifa ilifanya nini? Kama tulikuwa na wachezaji watano walishindwa kufanya chochote, tulifanya nini wakati huo? Tulienda wapi? Amejielekeza kwamba hali itakuwaje kwenye timu yetu ya taifa. Mchezaji wa kigeni kwani anaposajiliwa lazima aje acheze? Mchezaji wa kigeni anaposajiliwa sio lazima aje acheze.
Lakini hayo ni maoni tu.
Ni maoni ndiyo, lakini yamelenga nini? Yamelenga kwamba hiki ambacho kinafanyika sio sahihi. Mimi kwangu naona yeye ndo hayuko sahihi, kwa sababu leo hii yeye amesimama kuwatetea wachezaji wetu wa nyumbani, si ndio? Kwamba wakija wale wa kigeni wachezaji wetu hawatacheza. Kwa hiyo ni kwamba tunakubali kwamba wale wachezaji wa kigeni wana uwezo mkubwa kuliko hawa wachezaji wetu ambao tuko nao sisi, kwa sababu kama unasema kwamba hali itakuwaje kwenye timu yetu ya taifa kama Simba kwenye mchezo mmoja atatumia wachezaji 11 wote wa kigeni na mmoja akawa sabu, halafu Yanga hivyo hivyo, Singida, Azam, na hapa amegusia vilabu ambavyo vinaweza kusajili wachezaji kwa idadi hiyo ya 12, kwa maana vina uchumi mzuri na kipato kizuri. Mimi ninachoamini hii sio solution kwamba eti timu yetu ya taifa hali itakuwaje. Hii sio solution. Zipo nchi za wenzetu unakuta kwenye nchi mchezaji wa kigeni wa nyumbani ni wachache, yani wanaoshine kwenye ligi wote unakuta ni wa kigeni. Naenda kwenye baadhi ya vilabu pale Uingereza pale una vilabu unakuta wachezaji 11 wote wanaoanza wote na wachezaji wa kigeni, lakini nenda kwenye timu ya taifa angalia aina ya wachezaji, wana majina ni wakubwa, kwa sababu wachezaji wao wanatumika wengine Hispania, utaenda Ubelgiji utakuta wachezaji wao wa kutosha, utakuta nchi nyingine wachezaji wao wa kutosha, lakini sisi tunaendelea kulialia. Inabidi tutoke huku ambako tunaendelea kulalamikia kwamba kwa nini wachezaji wa kigeni wakija wanakandamiza wachezaji wetu wa ndani kutokushine na mwisho siku kutokuitwa timu ya taifa. Hapa tunachotakiwa kulalamikiwa kwamba kwa nini wachezaji wetu wa ndani hawana uwezo mkubwa wa kupambana na wachezaji wa kigeni, kwa sababu kocha hawezi kumpanga mchezaji wa kigeni halafu akamwacha mchezaji wa ndani ambaye ana uwezo. Kocha anachotaka ni matokeo. Kocha hapangiwi na mtu kikosi cha kuweza kupanga kwenye mechi. Leo hii mbona Faisal anacheza Yanga? Kwa sababu ana uwezo. Faisal wamekuja wangapi toka amekuja Yanga, msimu wangapi huu? Wanakuja anacheza nao. Yanga msimu uliopita ulikuwa unategemea labda Faisal ataanza moja kwa moja, aina ya Yanga waliosajili, usajili waliofanyika, lakini ameondoka nani? Yanga ameona Mukoko Tonombe hana kazi, ameondoka, amebakia kina Faisal pale katikati. Amekuja Shoboi, mbona amecheza? Katikati Yanga pale kuna kina nani? Angalia usajili waliofanya msimu huu. Bigrimana si yupo? Mechi ambazo amecheza akina Shoboi hawajacheza. Alianza mechi ya Simba na Yanga, Shoboi wamecheza mechi muhimu, akina Faisal wamecheza mechi muhimu. Kwa hiyo mimi siamini Kibwana Shomari Joyce Wamesa kasajiliwa kutoka Kongo, beki wa kushoto, lakini Bwana Shomari anacheza bado, ambaye tulikuwa tunaamini labda msimu huu hali yake itakuwa ngumu, lakini ameanza kuonyesha mwanga kwamba msimu huu kocha atamtumia. Kwa hiyo ni uwezo. Kwa hiyo hapa tulie kwamba kwa nini wachezaji wetu hawapambani, hawaoneshi uwezo. Kwanza hawaoneshi uwezo wao, waende nje wakae wengi zaidi. Mwisho wa siku timu ya taifa inapoitwa, tusitegemee tu wachezaji wetu hapa ndani.
Kwamba tusitegemee wachezaji wanatoka vilabu vya Simba na Yanga, kwa sababu sisi timu yetu ya taifa tumejikuta kwa asilimia kubwa tunategemea Simba, Yanga, Azam labda ndio ambacho tunakitegemea. Hivi vilabu vitatu ndio tunavitegemea vizalishe timu yetu ya taifa, kitu ambacho hatuko serious. Wachezaji waongeze bidii ili wacheze kwenye hivi vilabu, wakicheza maana wataonekana. Pia waongeze bidii wakacheze kwenye mataifa mengine ili tupate wachezaji wengi ambao watakuwa wanakuja kucheza kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hii si hoja ya msingi kabisa na wapaswa kupepesa macho kwa sababu eti wachezaji wengi wanakuja wa kigeni. Wao wapambane, waoneshe uwezo. Kocha hawezi kumpanga mchezaji wa kigeni kisa ni wa nje halafu akamwacha mchezaji wa ndani ambaye ana uwezo.
Sasa vipi kama yule wa kigeni ndo anaonyesha uwezo kuliko yule mwingine ambaye ni mwenyeji?
Wapambane, kwani hawa wa kigeni si ni binadamu? Wana miguu miwili kama wao. Wao wana miguu mingapi? Ni kupambana. Wewe ukishakuwa mchezaji unacheza Yanga, wewe ni mchezaji wa kigeni umeenda Yanga, pambana. Yule mwenzako katoka nje kuja kutafuta ugali Tanzania, na wewe pia pambana. Kwa hiyo ni wachezaji wetu kupambana na kuonesha uwezo mkubwa zaidi kuliko wale wa kigeni na kuonesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo hiyo ndio solution, lakini solution sio kwamba kupunguza idadi na eti kanuni kwamba itawabana. Hapana, ni wachezaji wetu kuamka. Hizi kanuni zitawasaidia wachezaji wetu kuweza kuamka zaidi.
Kabisa kabisa. Na namna hiyo basi ndio tunahitimisha taarifa hiyo. Nikutakia wakati mwema. Langu jina Deborah Munisi, nilikuwa naye Bwana Emmanuel Charles.